And we talk about security personnel. Sana sana tunataka kumulika mabouncers, eh? And do you think that a club inaweza operate bila bouncers?
Mtu akilewa anaweza do anything. Wengine hapo na machupa na mapombe wako huko huko wanapigana, so it can't do without these people.
Haiwezi fanya bila bouncer juu kama madem huumia sana. Juu kama chali anataka kukubeba, maybe amekununulia pombe, anataka kukubeba, unaweza cry for help na bouncer anaweza kukusaidia.
Haiwezi kaoperate bila bouncer because kwa club, one thing, watu wanaenda kulewa, lazima walewe, then kudance. Kudance kule ndiko mtakuja kukanyagana, mkakanyagana, so utapata kama mtu ni mlevi na maybe hajielewi, mtaanza kuchapana, bouncer anaingilia ndani. But pia bouncer wakuwe trained how to handle such cases.
In this era ya Al-Shabaab, sana sana tunaogopa kwenda maclubs, lakini kama mabouncer wako sawa, tunaingia, unachekiwa, kila mtu anachekiwa and you feel comfortable.
Kuna watu wanakujanga ma boys, ma pickpocketers, wanaweza kuja wakunyang'anya nini simu, alafu hapo utaambia bouncer ni huyu ni huyu na atamshika, na alafu the rest of ma pickpocketers wataogopa, so ni wazuri.
But unaona kaa kuna bouncers wengine uchukua advantage, maybe msee amelewa, anachukua, wanampora or something.
Yeah, kunao wanapora mtu, wanakwambia nataka kuhelp, lakini huko waenda kukutoa vitu zenye uko nazo.
Ushaisikia maybe incident ya msee unajua kitu kama ishaimfanyikia?
Mm.
What happened?
Aliekio drugs.
Mchele.
Akalala mchele. Akalala. So au mabouncers wakabeba kila kitu alikuwa nayo.
Mtu akilewa alale ovyo ovyo basi, sasa shauri yake hiyo. Hiyo sasa tena nataka kumfanyia security na yeye mwenyewe kichwa yake kufanya security ndiye asilale.
One of them.
Basi.
We come from a different family. So there is yule anakucholea na yule mwaminifu.
Kile ambacho kinafuata sasa, next on program ni JB TV, JB Television kwa urefu ama kwa ufupi zaidi. Asanteni sana, karibu.
Matatu.
Lazima bajina nipige.
Ho! Nyajo. Mengi.
Hey,
Kaa huko, wewe heshimu kazi yetu.
Siko ubaya buda. Mimi ni msanii, unacheki, na niko na show hapa hivi.
Hebu nyamaza.
Msanii msanii jo, time yake
Msanii, wewe ni msanii?
Eh, jo. MG kwani hujasikia MG kubwa?
Wewe ni msanii? Ushamsikia?
Kila mtu siku hizi ni msanii.
Simu itatu ule msee, ulizeni ule msee amejua niko na gig hapa hivi.
Hey, Buda!
Ah, huyu kani huyu.
Buda, cheki swambi hawa sasa niko na show hapa mazee na magidhaa man.
Wewe ni nani?
Si MG jo.
Ah, iwe simtambui.
Angalia huku.
Ngoja boss, shika hivi jo.
Angalia. Wewe ni msanii?
Eh, wanaimba mazee.
Hebu imba kidogo nisikie.
Shake them, shake them, make me feel nice. Shake them, shake them.
Nyamaza.
Hiyo iko juu.
Unaona hiyo njia? Nataka utembeze.
Ah, buda jo mi. Buda jo, CD yangu jo.
Bring back CD jo.
Matatu.
What do you think about female bouncers?
I have not encountered one, but I would like to, but it's challenging. I think for you to qualify to be a bouncer, lazima ukue na kama six pack. Yeah.
Yani in short nasema mimi siwezi qualify kwa bouncer.
Unajua lazima ukue kama 3 GB ama 4 GB.
Nafikiria sasa mambo ya female, some are very weak to be bouncers, as in female compared to male, so I think that's why they are very few.
So well, let's say uko kwa club, eh? Would you feel kama ni female bouncer that you're not safe enough?
Yeah, it's like, Yeah.
You would?
Bouncer, it's about the muscles. Yeah. So kama mtu hana muscles, kwa sababu pale una deal na watu ambao sasa washalewa, so they are out of their mind. So kama una nguvu ya kuwashika na kuwatoa nje, then watakuchapa.
Dem ako na ile roho soft, so hata siwezi feel, lakini kama ako mix, I can feel safe.
Kuna UK Licensing Act wanasema kama bouncers hawako security personnel basically, hawako mixed, hauwezi patiwa hata license ya call maybe that public function ama kuoperate your club. Do you think that's what you need in this country?
Yeah, ni poa because sasa itakuwa ina create pia job kwa madem. Na sasa pale unaenda out of your own will. Madem sisi ni wa soft na pia hao ndio watakuchunga sana sana. So wakati wanaona wanalemewa mahali, wataita yule jamaa aje amsaidie.
Unajua kama yeye ni dem na yeye ni bouncer, Sidhani kama wanaume wanaogopa kweli.
Sometimes me I think ladies can wanaweza kuuza in a way.
Kivipi?
Yeah, wanaweza kuuza mtu in a way. Anaweza ambiwa na mchari hapo ni aje, si uchukue hii na wewe ukamatie ule demu ongee na yeye nini nini. A lady will definitely agree.
Na bouncers wetu wako trained.
Gym peke yake. Mtu akiwa na muscles bas anaweza kuwa bouncer. Qualify to be a bouncer.
Most of the time huwa tunawakuta kwa viwanja. They go for 2 months, one month.
Unajua ukaenda kama Stato, umemisbehave kwa club, bouncer kama, "Excuse me sir, I please request you to step out of the club." Una bouncer wetu wa Kenya wako hivyo?
Ah, ah. Lakini wacha nikwambie kuna upande most of the men huwa wana respect wa mama. Kama sasa unaweza kutoa sasa ndio unatoa fujo. Kwambie hapa. Kwambie sorry, sorry, sorry. Lakini kama ni mwanaume wanaanza sasa kukuja.
Story ya kuhandle wasee, ai, hata askari wetu wako trained. Kanjo hata ndio wabaya. Tana na mkanjo town. Umefanya maybe hata ni kakaratasi ulikuwa unaweka hivi kwa mfuko kakaanguka chini. Hata ulikuwa unaenda kukapik sha kuinua juu. So pia askari pia kanjo pia nani au mabouncer hako trained. Hawajui they don't know how to handle situations. They are very harsh to everyone. Yeah.
Kama kule mtaa mtaa, they are not trained. Ukijua kuinua tu mawe sawa, but ukienda kama Kenyatta Avenue, Moi Avenue, those sides, Mama Ngina, they know how to handle people.
Consulted.
They are trained. Those ones are they are well trained.
If you owned a club, qualities gani unaweza tafuta ama qualifications gani unaweza tafuta ukihire au bouncers as security?
To your first naangalia muscles.
Aya, kwa hivyo mi hapo nishaanguka mtihani.
Naangalia then naangalia courtesy pia, wanafaa wakuwe na courtesy when handling.
Siwezi wajiri wanawake sababu hao wanawake wataangalia kama ni business inaenda overnight, watachunga familia zao saa ngapi? So I don't advocate for ladies bouncers. I don't.
Lazima niweke at least quarter, three quarter. Three quarter ni men, quarter ni ladies. Then pia lazima wakuwe na muscles na pia lazima wakuwe na form 4 certificate. Kwa sababu tena ukipeleka mtu pale ambaye hajasoma, pia kuunderstand mambo inakuanga ni ngumu.
Huyu amesema ati wanawake wakuwe security. Amesema hivi ati wanawake wakuwe security. Basi dunia imeisha.
That brings us to the end of this show. We'd like to appreciate all the bouncers out there. You guys are doing a good job. Just try lakini mkuwe a bit polite, msiumize watu. Mkuwe kama bouncers wa Tanzania. Bouncers wa Tanzania watachapangi mtu. Hata mimi naweza kuwa bouncer Tanzania. Nikisema, ah, tafadhali wewe, wacha kuweka pale mchele. Wacha mchele, ongeza basi ka stew. Unajua, they're good, good, good bouncers. But remember you can be part of this debate kwa social networks on Facebook, tuko kwa Matatu Sema Kitu, or follow us on Twitter on Matatu Kenya. Or send us your comments through 8398. I was your host JB. Take care of yourselves and one another. We'll see you tomorrow.